Nishe na madhabahu ya neema. Unatazama madhabahu ya neema.
Kanisa la sasa limehama kwenye njia, lakini neno la Mungu limesimama. Wakati kanisa limehama kwenye njia, neno la Mungu limesimama, halijabadilika. Leo watu ni wajanja wajanja, werevu, eh? Lakini wanakuwa werevu na wajanja wajanja kwenye mambo ya uhalifu, mambo ya kuharibikiwa, na wanajiona wajanja. Watu wanaharibika wazi wazi, wanajiona, lakini wanajiona wajanja. Haleluya! Angalia, nisome kwanza hiyo kabla sijaenda hapo, hebu angalia kabla sijaendea andiko ambalo nataka nisome kwamba angalia wewe, mtu anatoka nyumbani, anazungumza kwa habari ya kanisa la nyakati zetu. Kanisa la nyakati zetu ndio liko hivyo, na Mungu anasikitika kwa sababu watu wanajilazimisha kuingia kwenye maisha ya majangwa, wanajilazimisha kuingia kwenye maisha ya ukaufu, huku wakijiona wameokoka, wanamtumikia Mungu aliye hai, wanapiga, wanaimba, wanasifu, wanamwabudu Mungu, wakijua kwamba wako salama, lakini Mungu ni mwaminifu kwenye neno lake, ni mwaminifu. Sikia, angalia, anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Leo kizazi hiki watu hawaoni aibu. Kwenye kapu la sadaka anapeleka fedha, hata akienda dukani kununua kitu anamtupia. Yaani unampelekea muuzaji, yeye anakutupia, maana hana pa kuipeleka hiyo, lakini watu wanaitia kwenye kapu la hazina. Haleluya, haleluya! Watu bila aibu, ziko silver hazina maandishi, yani zimechupuka, zimeisha. Mtu anazikusanya, anazitia kwenye kapu la hazina bila aibu, hajui kama anaondoka na laana. Unaitafuta laana ya nini? Bora ungekuja mikono mitupu, maana Mungu anajua ni heri ungekuja mikono mitupu, lakini sio kwenda kuchukua laana kwenye madhabahu. Haleluya! Ni heri ungekuja huna hata mia mkononi, ni heri kuliko kuja ili uonekane na wewe usimama ukatoa sadaka, kumbe umejibebesha laana tu. Mwisho siku unajikuta unaanza kuhangaika na hili na lile na hili na lile, lakini yote haya umeyatafuta wewe, umeyatafuta. Kwa nini umtolee Mungu sadaka ambazo hata ungempa mtu mpita njia angekataa? Kwa nini? Haleluya! Nisomee Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 na hadi mstari wa 41. Nisome hapo, twende kwa wepesi. Nisome kwanza hiyo Hagai 1:6, nisome kwanza kabla tujaenda hiyo Wafalme wa Pili. Nisome kwanza hiyo Hagai 1:6. Hebu tuone inasemaje.
Mkavuna kidogo.
Anasema umepanda mbegu nyingi, mkavuna,
Mnakula lakini hamshibi,
mnakula lakini hamshibi,
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji,
mnakunywa lakini hamkujazwa,
mnajivika nguo lakini hapana aonaye.
mnajipiga pamba lakini bado.
Yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia
Na yeye ajipatiaye mapato anatia wapi?
katika mfuko uliotoboka toboka.
Haleluya, haleluya! Angalia, angalia, mjenzi wa Agano Jipya anazungumza, mjenzi wa Agano Jipya anazungumza kwamba watu hawa wana mipango mikubwa sana, lakini sio kwa ajili ya Mungu, lakini si katika Mungu kwanza. Na wanapokuja kuvuna Wamewekeza kwenye maeneo mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanavuna haba. Anazungumza Habakuki, anazungumza Hagai kwa agano lile, lakini maisha yale yale kanisa la leo ndio linatembea nayo sasa. Kanisa la leo watu wana mipango mikubwa, wamejitafutiza, wamewekeza maeneo makubwa, wakiona kabisa kwamba watatoka kwenye hayo, watafanikiwa kwenye hayo, watainuliwa kwenye hayo, watamiliki uchumi mkubwa kwenye hayo, watajenga na kujenga zaidi, watapanuka na kupanuka kiuchumi, biashara zao zitafunguka na kufunguka, lakini mwisho wa siku vyote vinaishia vimeharibika. Anasema hata anayepata mshahara naye kwa kuwa hakuanza na Mungu kwanza, anatia kwenye fanya nini? Iliyotoboka. Lakini sasa hebu kila mtu ajitafakari. Kwenye mapato yako umeanza na nani? Angalia jinsi nguvu yaitumia kutafuta. Angalia nguvu uliyotumia kutafuta hicho ulichokiwekeza, lakini mwisho siku unaona kinasuasua hata kiendelee. Jiulize, ni kwa sababu ya ukaufu umeingia ndani. Ukaufu, laana imeingia ndani. Anasema jiwekeni hazina, maana jiwekeni hazina mbinguni, maana hapo hata ndondo hawezi kuingia, wezi hawezi kuingia. Lakini umewekeza mahali ambapo Mungu hujampa nafasi. Wanakuja wezi hao hao, wanakuchungulia, wanavunja, wanaondoka na kila kitu. Wamekuachia ukaufu, wamekuachia laana, wamekuachia hali ngumu ya maisha. Lakini ni kwa sababu moja tu, umeacha misingi, umeipuuza misingi ambayo Mungu ametupa. Zaka na sadaka ni vitu vya msingi sana kuviangalia. Zaka ni jambo la msingi sana kuliangalia, maana kama halikuzingatiwa hilo, hatuwezi kubaki salama. Hebu soma hiyo Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile 4:38 hadi 41. Nisome hapo.
Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi.
Na kulikuwa na njaa katika nchi,
Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Sikia,
Akamwambia mtumishi wake,
akamwambia mtumishi wake, sikia hapo, teleka upike sufuria kubwa,
teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii.
wapikie wana wa manabii wale.
Na mmoja wao akaenda
Mmoja wa wale manabii alienda wapi?
nje kondeni
Wewe sikia hapo, alienda kufanya nini huko?
ili kuchuma mboga,
Akaenda kuchukua mboga. Mboga gani hiyo?
akaona mtango mwitu,
Ehe, akaona mtango gani? Mtango porini. Matango pori. Twende.
akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Akapeleka wapi? Amejaza kweli kweli. Akapeleka wapi hayo?
Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Ehe, twende. Maana wengine hawakujua.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Wakawapakulia hao watu wale manabii.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Walipokuwa katika kula hicho chakula hicho, wakapiga kelele, wasemaje?
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Wakisemaje? Mauti tunaiona, tunakufa wazee.
Ee Mungu,
Ee Mungu, soma vizuri hapo. Nani? Soma vizuri hapo.
ee mtu wa Mungu,
Mtu wa Mungu, tunajinyonga sisi. Endelea.
wala hawakuweza kula.
Wala hakuweza kuendelea kula.
Lakini yeye akasema,
Lakini yeye Elisha akasema, leteni unga ule alioambiwa pike ule,
leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria,
naye akautupa ndani ya sufuria. Elisha mwenyewe sasa huyo akasema,
akasema, wapakulie watu ili wale.
wapakulie watu fanye nini? Haleluya!
Haleluya. Sikiliza nikwambie, baada ya kula,
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
wala hakikuwa kitu kibaya sufuriani. Sikiliza, anazungumza kwa habari ya fundisho, anazungumza Elisha anamtuma moja ya watumishi wake, kama ilivyokuwa leo kwamba uwapikie watu hawa, chukua unga uwapikie watu wale. Mmoja katika hao akakimbilia nje kama mlivyosikia, akachuma matango pori huko akayaleta ndani, wakayakatakata, watu wakaanza kuyatafuna kwa hamu kweli kweli, maana wana njaa. Wale kuyatafuna tu, kuna kufa. Angalia jinsi watu wanavyoogopa kufa. Sikiliza, lakini kuna aliyesababisha. Sema kuna aliyesababisha. Kuna aliyesababisha ukaufu wa maisha ya watu. Sema hivyo. Sema kuna aliyesababisha ukaufu wa maisha ya watu. Kuna aliyesababisha laana kwenye maisha ya watu. Mtu mmoja, sema mtu mmoja alikwenda nje akakusanya matango pori akawalisha watu kinyume na maelekezo ya Elisha nabii. Haleluya, haleluya. Sikia, ndivyo kanisa la sasa lilipofikia. Ndivyo kanisa la sasa lilipofika. Wachungaji wa leo wanaposimama kufundisha kwa habari ya zaka, yuko chungulia kwenye mitandao, yuko nje na msingi. Haleluya. Maandiko yanenavyo. Maana yeye nabii, leo tungezungumza habari ya wachungaji, ndio nabii Elisha huyo. Wanaposimama kuzungumza kwa habari ya utoaji kwa uaminifu, mafungu ya kumi, lakini watu wanakausha. Wako watu wanatafuta elimu nyingine kwenye mitandao, wengine wanatafuta kwa mitume na manabii, wanatafuta wewe, wanawaambia hii ilikuwa zamani tena iliyohusu wana wa Israeli, kwani ninyi ni Israeli? Sikiliza, kama ni hivi basi huyu Yesu usimtaje, maana yeye pia alikuwa Israeli. Haleluya! Hata huyo Yesu usimtaje, maana alikuwa pia ni nani? Ni wa Israeli huyo, alikuwa wa Israeli, hakuwa wetu. Basi usimtaje pia. Basi anasema yule mtu akaingiza yale matango pori ndani, akaanza kuyakatakata, akaanza kuwalisha watu, watu wakaanza kwa
Jiunganishe na madhabahu ya neema. Unatazama madhabahu ya neema.